What's good yo, what's up watu wangu wa nguvu wa GOSACHUMA TV, your number one YouTube channel. Karibu tena kwenye music reaction and today we're gonna react Mnyama kutoka kwa King Ali Kiba, moja kati ya wasanii nguli zaidi kutoka pale nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana kwenye game kwa muda mrefu, na hii ni moja kati ya historia kwa sababu tunaambiwa huyu alikuwa ni mwananchi wa kulialia ama ni Yanga damu, lakini kwa sasa anaenda kufanya show kwenye tamasha la Simba Day na amehamia timu ya Simba Sports Club, wenyewe wanaitwa Wanyama ama wenye nchi. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi, lakini ambacho nataka kwenda kufanya kwa sasa today ni kwenda kureact wimbo ambao ameutunga kwa ajili ya Simba Day, na akisema hii itakuwa ni anthem ya timu ya Simba. Je, huu wimbo una ukali wa namna hiyo? Humu ndani wametendea haki video? Je, kweli Alikiba ameonyesha dhamira ya dhati kwamba yeye amehamia Simba Sports Club ama ndio faranga, mjurungu, dorare, pesa ndio inamfanya aweze kufanya haya yote ambayo anayafanya? I'm gonna react the song Mnyama kutoka kwa King Alikiba, alafu nitakuja kuelezea utofauti ambao nauona humu ndani, alafu pia nita react wimbo wa Tajiri Chui akiwa na Tunda Man, moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa Simba Sports Club. Kuelekea Simba Day itakuwa hapo kesho. Sasa twende tutazame Mnyama.
Kimamba on the beats.
Yeah. Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Sio leo toka zamani, mnyama.
Hey, Ivene baada ambaye amegundua kitu kwenye hii ngoma ya ama kwenye hii video ya Alikiba Mnyama, kwa haraka haraka nilichogundua mimi kwamba Ali amegoma kabisa kununua jezi za Simba, na inawezekana aliweka masharti hayo kwa mujibu wa maelezo ya video tu nikitazama, kwa sababu ukitazama video yake huwezi kuiona M-Bet, wakati tunajua kabisa Simba jezi yake kifuani na M-Bet, lakini yeye jezi alovaa imeandikwa Simba. Hawa ni baadhi ya watu, tukimuona Abdu Kiba hapa amevaa jezi, wamefuta ama wameziba logo kifuani ya M-Bet. Why? Do you think Tunda Man anaweza akaimba bila kuvaa jezi ambayo imeandikwa M-Bet kuonyesha ya kwamba na support Simba, nimenunua jezi kwa ajili ya Simba? Hii si ndio inaonekana kwamba ni dorale pesa mkwanja, kwamba oya mimi sitangazi na hao M-Bet wenu. Kwa hiyo sasa la kufanya, kwa sababu mnataka kunipa mpunga, nipeni mpunga, lakini kama unataka niwatangaze na M-Bet wanipe mpunga. Inaonekana business wise. Sijajua strategy ambayo amekuja nayo, lakini nikiangalia humu it's only one ama wawili ambao wamevaa excuse me, ni kama watu wawili hivi wamevaa Visit Tanzania. Tukiangalia vizuri
Hana mpinzani.
kuna Visit Tanzania nimeiona,
Hatushikiki kiki, hatukamati kiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kiki, umeanza mtitititi na msimu huu kombe Msimbazi.
ila hizi zote wamefuta, zote wameziba logo zote. You see, girls, boys, wote wamefuta lebo. Umemwona King Abdu Kiba jezi yake haina kabisa logo la Edward, wana Mo huku and then maybe kwa sababu ndio aliyewalipa Mo, alafu wana Simba huku, lakini hawana M-Bet. Hata Mwijaku amediriki kuvaa jezi ambayo haina logo. What's up? Simba tu ndo mwenyewe Kiba ameamua kuvaa jezi ambayo pale ambapo imekuwa logo ya M-Bet yeye kaweka Simba. Why? Why? Alafu kama Back, let's get back. Let's get back. Let's get back. No way.
We Msimbazi.
Oh. You see this man? Kavaa jezi ya SportPesa alafu kaigeuza nyuma alafu kasahau kama tunafanya shooting. Kwa hiyo ile jezi kaigeuza nyuma, sasa badala kubaki nayo huku mbele ambako haina logo. Do you see this man at the last here ambaye amevaa kofia zile za South Africa, jezi nyuma ina SportPesa, lakini maybe hakujua kama atageuka, lakini pia editor naye ilitakiwa hii sehemu airuke. What's happened, man? What's happened? This is the mistake. Okay, you don't wanna wear M-Bet. Why are you wearing SportPesa at the mid? Yeah, what's up?
We unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, mnyama mnyama wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama.
Baada ya kuambiwa kwamba hawezi kurap na nini na nini, lakini kaamua kuonyesha kidogo manjojo mengine, yani mi naweza nikapita humo, yani huko mnakosema sijui rap sijui nini, naweza nikapita humo na naonyesha kwa mashabiki wa Simba Sports Club, okay, napita humo ambako mimi nataka nipite. Wakuvimba vikombe vingi mnyama mnyama.
Msimbazi.
Twende tuangalie tena
Unyama ni mwingi mnyama, nasema unamjua Simba? Polo mnyama, mnyama mnyama.
hapa, karusha dongo.
We unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta. We unamjua
Unamjua Simba mnyama, sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta. Mnamjua nani ambaye Simba Instagram like eti huyo utopolo mnyama. Ili dongo kwa njia nyingine limeenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa na mabishano hapa katikati ya kutosha, so kaona adondoshe humo humo aselelekee mle mle, kwanza huyo ni utopolo mnyama. Kwa hiyo Platnumz ni utopolo. Si ndio hivi inavyokuwa. Na inawezekana Alikiba kaamua tu kupishana, oya, si wapinzani hapo, hatuwezi tukawa timu moja. Yani tunashangiliaje Simba wote yani, au tunashangiliaje wote Yanga? Oya, mi natoka huko, mi nakuja pande hii, nataka na mi nipige mpunga. Mwenyewe kwa maelezo yake anasema hawajamheshimisha.
Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama,
Cheki yule kavaa jezi kaigeuza, yes.
mnyama mnyama wa vikombe vingi mnyama,
Why? Kwani lazima uwepo kwenye shooting? Huyu jezi kaigeuza Afrika, inaonekana Afrika mbele.
anaupiga mwingi mnyama, unyama ni mwingi mnyama, nasema unamjua Simba wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha
Huyu ndo kavaa Visit Tanzania, yes.
mnyama, mnyama mnyama wa vikombe vingi.
Huyu hapa kaigeuza jezi mbele nyuma nyuma na hii jezi nyuma ndo ina huyu nadhani nyuma itakuwa ina M-Bet kama SportPesa. Kaigeuza mbele nyuma, so hataki logo ile ionekane, lakini ni jezi ya Simba. I think ni jezi ya Simba mpya. Lakini why you do this? Kwa nini msitafute tu jezi like plain kama ambavyo wamefaa? Wangetengeneza tu jezi like okay special. Na ukimwangalia Alikiba ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya Simba tu. Hata ukiangalia jezi alivyoivaa Alikiba kwenye huu wimbo, huioni logo ya Mo. Wengine wote unaona logo ya Mo, yeye kavaa tu nguo nyekundu, yes, na ina logo ya Simba special maalum kwa ajili hiyo tu. Sijui kama mnanielewa kwenye hii nyimbo ambavyo imekuwa. You get it?
Alichokifanya Ali Kiba kwenye huu wimbo, like kaenda na biashara yake, kaenda na misimamo yake. Yani okay, nafanya kwa ajili ya Simba lakini nina misimamo yangu. That's why umeona humu ndani hajaweza kuvaa logo ya Mo ambayo iko upande wa I don't know kushoto au kulia mwa jezi za Simba, lakini unaona ana logo ya Simba kwa yeye. Why Ali Kiba, why? Hakuna jezi ya Simba namna hii. Sitaki kuamini kama hii ni jezi ya Simba au hakuna jezi ya Simba.
Mwingi mnyama wa kimataifa mnyama anaupiga.
You see? Kavaa jezi haina Mo. Wenzake wamevaa hizo jezi lakini wamezifuta, yeye kavaa jezi maalum peke yake.
Mwingi mnyama hatushiki ki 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 ki, hatukamati ki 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 ki, watoto wa da.
Hapo hii hatushiki ki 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 ki, hatukamati ki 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 ki. Sio konde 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 konde. Una maki ki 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 mwana muziki ki. Sound ya Konde bwana, hatukamati ki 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 ki, hatushiki ki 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 ki, teacher. Si ndivyo? Kama if I'm not mistaken, nadhani teacher ya Konde ndo ametumia this ki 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 hatukamati ki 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 ki, wananiita teacher.
Watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kikiki, umeanza mtitititi na msimu huu kombe Msimbazi, sio leo, toka zamani.
But chorus, woo, he killed it. Yeah, he killed it.
Mnyama hana mpinzani, sio leo, toka zamani. Mnyama hana mpinzani. Oh, sisi Simba, sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa Afrika nzima. Sisi Simba, sisi ndio mabingwa, sisi ndio
Mabingwa Afrika Nataka kujua huyu sio Simba sana. Sisi ndo mabingwa Afrika nzima. Lini Simba kawa bingwa Afrika nzima? You know what I'm saying? Okay, ni kunogesha kuweka mashairi vizuri. Ngoma kali, chorus kali, katembea vizuri, fresh. King ni yule yule King. He is on point, he is on fire. But something wrong on this video.
Mabingwa Afrika nzima.
Let's finish up there. This is a reaction ya King Ali Kiba na wimbo wake wa Mnyama kuelekea kwenye Simba Day, lakini nimeichambua kwa design yake tu kwa vile ambavyo nimevitazama humu kwa nongwa juu ya nongwa, kama mnavyoniita Presida, mzee wa nongwa. Nimetia nongwa zangu Presida, poleni kama itakuwa imewauma, na kama ukinitukana najirudishia mwenyewe kabla halijanifikia. Lakini uzuri, comment, subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata yote ambayo nayapandisha hapa. Lakini usisahau kushare, lakini vile vile itakuwa nzuri zaidi ukilike kwenye kila post ambayo nakuwa nimeipandisha. Kutoka Amerika, USA, Alabama, Birmingham, Hoover, mimi ni President Goza Chuma. See you next time. Naenda kuitazama pia ngoma ya Tajiri Chui akiwa amemshirikisha mwanangu mwenyewe Tunda Man. You know what I'm saying? Sio leo tangu zamani, mnyama hana mpinzani.